Leo ndo siku ambapo King Kiba anawasili hapa Tanzania baada ya ziara yake ndefu tu ambapo yeye alikuwa anaifanyia huko South Africa. Kitu ambacho kipo ni kwamba mashabiki wake wamekuja airport hapa JK Nyerere ili waje kumkaribisha. Vipi bana? Lakini hii ni Clouds ya Clouds TV with the Girl Shida, kila kitu kipo under control. Stay na mimi uone mapokezi ya Kiba yako vipi.
Jambo la kwanza tunalisubiria kwa Ali Kiba kumuona anateremka katika mji wa Dar es Salaam. Alafu jambo la pili kuona tunaishuhudia kitu ambacho ameenda kukifata, umeona, nje na Tanzania. Unajua ni faraja sana ukiwa unamshangilia mtu alafu akakuletea mafanikio. Ni mfano na baba au mama akiwa amekaa muda mrefu afu baadaye baba akaleta matunda kwa nani? Kwa mama, umeshaona eh? Akaletwa mtoto. Kwa unapomzungumzia Ali Kiba ni baba wa long time sana, unajua eh? Alikuwepo enzi hizo na hizo, umeshaona? Mpaka leo bado yupo. Papi de. Umeshaona? Kiba, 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 Kiba. Okay. Kasha. Inatosha, inatosha, inatosha. Inatosha, inatosha, inatosha. Kwa hiyo unapomzungumzia Ali Kiba, unamzungumzia mtu makini. Mtu anajua mziki wake, anajua kitu gani anachofanya, umeshaona? Yupo muda mrefu, mnajua Ali Kiba. Toka mwaka sijui ngapi kwa mpaka leo bado yupo. Umeshaona? Alafu amefanya maajabu makubwa ndani ya mwaka mmoja, nyimbo moja, tunzo karibia 15 amezibeba. Na leo amechukua tunzo kubwa. Kiba, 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 Kiba. Yaani Ali Kiba na utofauti na wasanii wengi sana wa Afrika. Jambo la kwanza na confidence. Umeshaona? Ni kitu kikubwa sana. Jeshi la mtu mmoja. Waliokuwepo pembeni kuna watu karibia 15, 6, lakini ni mtu mmoja peke yake. Alafu jambo la pili, Ali Kiba anaweza kutunga. Umeshaona? Yaani unapozungumzia katika kutunga, Ali Kiba anatunga. Ya, jamani tunaongea ushabiki au ni kweli? Kweli. Hatuongee ushabiki, umeshaona? Kwa unapomzungumzia Ali Kiba unamzungumzia mtu kwanza anajiamini, anajua kutunga, anaweza kuimba, yani kila kitu anaweza. Nyimbo zinaeleweka. Umesikia? Oye, oye, oye. Alafu kingine Kiba, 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 Kiba. Alafu lingine. Alafu lingine, alafu lingine. Alafu lingine. Unapomwona Ali Kiba na unapomshangilia Ali Kiba, upati ugonjwa wa moyo. Upati pressure. Haupati pressure. Amazing.
Hata kisukari upati.
Papi de. Yeah.
Dogo nilishtuka simu ilipoita, nikajikuta na furaha sio kifani.
Na Baraza la Sanaa la Taifa tuko hapa, moja kuonyesha kwamba alichofanya Ali Kiba serikali inaitambua kuipitia Baraza la Sanaa la Taifa, na vile vile nichukue fursa ya kuweza kumpongeza na kwamba ingawaje kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini ndio alikuwa mshindi ambaye alikuwa anastahili tuzo ambayo ni tuzo tajwa. Kwa hiyo ndio maana baraza tumekuja kuweza kumpokea na kuonyesha kwamba anachokifanya, wasanii wa Tanzania wanachokifanya ni swala la msingi sana, na wanapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania wamebeba jina la Tanzania.
Nyuma yako wako Team Kiba, sio? Na game ya muziki ya sasa hivi na ushindani teams mbalimbali. Kidogo kuhusiana na labda changamoto kama Baraza la Sanaa kuhusiana na namna ambavyo mashabiki wamekuwa na mwamko wa kushabikia muziki wetu kwa sasa hivi.
Ni kwamba sanaa ya muziki au sanaa kwa ujumla wake ina watu wake, ni walaji, ni jamii. Kwa hiyo ndio maana mi sisemi kwamba ni timu Ali Kiba, lakini ni kwa sababu ya kazi yake, na ndio maana mashabiki wake, kila mtu ana mashabiki wake. Diamond ana mashabiki wake, Ali Kiba ana mashabiki wake, Darasa ana mashabiki wake, Ben Pol ana mashabiki wake, hata wazee wa mziki wa dance wana mashabiki. Kwa hiyo hawa wamekuja, wametokeza, ni mashabiki wamekuja kumpokea mtu wao, na wanaonyesha kwamba wao wanampenda na wanathamini kile anachokifanya, na ndio kazi ya sanaa ilivyo.
Kuna kafungu kidogo kutoka BASATA mbebe.
Sisi wenyewe kuja tu kumpokea ni kama unapata certificate au unapata PhD au masters au degree ya kwanza. Cha msingi ni kile unachokipata cheti.
Wapi? Ali Kiba pia alipata nafasi ya kuzungumzia tuzo yake ambayo alikabidhiwa in South Africa ya MTV Europe, na pia aliweza kuzungumzia jinsi gani alipokutana na viongozi wa South Africa na kuzungumzia mambo ya child trafficking pamoja na xenophobia. Cheki hapa kidogo jinsi gani alivyokuwa akielezea.
Anaamini kwamba South Africa kuna criminals na pia wale foreigner ambao wako pale pia ni criminals. Kuna wengine criminals, kuna wengine wanaishi vizuri. Yani binadamu wote tuko sawa. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vinavyotokea pale ni tabia tu ambayo imetokea kila kabila, nchi tofauti tofauti na nini, yani kupishana maneno na ugomvi kama vile. Kwa hivyo umimi lazima uwepo. Umeelewa? Kwa sababu kila mtu baada mwisho wa siku wanapokuwa wamegombana, wanakuwa sasa wanabaki kwamba kwanza wewe unanipiga wakati mimi niko kwetu. Unaelewa vitu kama hivyo? Kwa hiyo vitu kama hivyo alikuwa nataka kuongelea kwamba ni wasifikirie kwamba wa South Africa ni wanafanya unyanyasaji na nini, hapana. Wanaishi na watu vizuri, ila tofauti kwamba criminal kila sehemu wapo.
Okay. Kitu ambacho cha mwisho kabisa ni kwamba pale ulivyofanya project na Yvonne Chaka Chaka na pia mashabiki wakapenda hiyo kitu. Yvonne Chaka Chaka kusema kwamba kitu amekipenda from you na ngoma anaipenda from wewe ni Aje Remix. Lakini comments za watu zimetoka pale ambapo MI kwenye video hajatokelezea kwa mara ya pili. Inakuwaje, Ali Kiba?
Tulijitahidi yawepo MI, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wetu kwa sababu tuliweza kufanya effort zote na kumtumia ticket times 2 mara mbili, lakini kwa shughuli za kikazi za nini za shughuli zake, mara alikuwa wapi, alisitaki kuliongelea hilo. Kwa hiyo ndio maana ikabidi tuweze kuifanya sisi wenyewe kwa sababu ya muda na tumespend sana pesa. Ya, kwa hivyo ilitubidi tuifanye tu wenyewe.
Asante sana.
Ucheshi na sauti amenifanya na misi tu, mwambie asiogope, Ali ni kipenzi cha watu, papine nyumbani yote kwa ajili yake. Woo! Papine. Basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, sije peke yake.
So haya ndio alikuwa mapokezi ya Ali Kiba hapa katika uwanja wa ndege wa JK Nyerere na kila kitu kika under control. Asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa unaangalia Clouds kupitia Clouds TV. Airtel wanakuambia kwamba ukiwa na Mr. Money unaweza kujiunga na kifurushi cha chuo popote pale Tanzania kwa siku 3, umeona bana. Lakini pia ukionja msisimko wa Coca-Cola, you know what I mean, kama sasa ni joto, nime sweat, nataka kwenda kunywa Coca-Cola yangu na kila kitu kwa fresh fresh and I'm out. Mimi naitwa Shadeni. Cheki tena katika Instagram page yangu ya Asha The Webs. Bye bye.